Na mkoa huu wa Njombe, wilaya hii ya Wanging'ombe, nani kama Samia? Ukiona watu wamenuna ndio wasogelea afu waimbie kawimbo. Baba kamwene mlibaha kiwimba lwimbo lumwinga, mbona simuto vimiruzi huli hihi hapo? Sawa ndugu zangu, nimekuja leo kwenye uzinduzi huu wa kampeni ya dada yangu kipenzi, diwani tunayempenda sana wa kata hii ya Ulembwe, na si mwingine ni Agneta mama lao. Nyewa mwana mweru huyu nye. Na mwana miradi inakuja mingi kwa yeye mwenyewe anaita kama nilivyosema dada. Ndugu zangu, mna wasiwasi na Agneta? Kwa vibe hii nina imani kabisa kwamba tarehe 29 kula zinaenda kujaa. Sisi tumekuja kutafuta kula za kishindo.
Tunaenda kuweka lundo la kura.
Kula za nini? Za kishindo. Tunaposema kula za kishindo, ninawekea mfano. Kwa mfano sisi hapa Ulembwe, labda nawekea tu kwa mfano, tuko wapiga kura wananchi 3,000. Tunataka zile kura 3,000 zote zikafanye nini? Zikajae. Tarehe ngapi?
29.
Msiofikira dai na kambono Agneta ni mwene. Kwa hiyo wewe tutabili kula kitosije. Enyewa ikula kibita hutoa tarehe 29 mwezi wa ngapi?
Wa 10.
Abangi bana batike bene hunyachaka batike cha. Ino wawasa wangu walijanga maana batike cha. Tunaelewa eh? Bana vilya abantu. Ino unyesa kuliwa na bana. Simameni ambapo mnajua kuna amani. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Amani hii tunayo Tanzania, wako watu ambao wanaumia kuilinda hii amani. Kweli sio kweli? Kweli. Hatupaswi sisi wana Ulembwe kuichezea hii amani tulionayo leo hii. Mmenielewa vizuri?
Amina.
Ninaomba amani hii tuilinde kwa pamoja. CCM oye! Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Mimi namgombea anatokea pale kwangu Igwachanya, mdada anataka kuhangaika hangaika kwenye kumtikisa tikisa kakaangu Dugange. Dugange ana uwezo mkubwa. Dugange anatosha atoshi? Msione vipo hivi. Ujue vimeundwa na waliounda wapo. Ambaye ni nani?
CCM.
Ambaye ni nani? Na CCM iko vizuri, imesimama imara kwa sababu yenyewe ina watu na watu ndo sisi, lakini ina ilani.
Ndio.
Leo hii dadangu Agneta anakuja hapa, kuna vitu viko ndani ya nini? Ya kile kitabu. Hivi ni sawa na wewe mchungaji amekuja kanisani kuhubiri, sawa? Anafika pale hana kitabu. Agneta, naomba nishike hiki kitabu ili wananchi wangu waweze kuelewa vizuri. Sawa? Awe shehe, awe mchungaji, anapoenda pale madhabahuni, anapoenda kuwahubiria watu wake ili waweze kuokoka, neno analitoa wapi? Anatoa kwenye nini? Basi na sisi Chama cha Mapinduzi tunayo. Hatutungui kichwani. Wewe mchungaji alikuwa pale, hey, nimesema mimi ukapatile huyu miyangu. Sisi yote ambayo tunayasema yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yako yaliyotekelezwa, yapo yatakayotekelezwa kuanzia mwaka 2025 huu na mpaka 2000 na ngapi? Kwa hiyo Agneta akisimama hapa kusema yamo humu, sio ya kutungua kichwani. Ependa pa maendeleo kibita. CCM oye! CCM juu! Ndugu zangu, niongee maneno mengi na mengi sana kuongea. Unajua wana siasa, wana CCM, wadada wazuri kama sisi ambao tunang'ara kwenye CCM, maneno huwa hayaishi.
Dakika mitano tena.
Lakini naomba niseme ili tusipotezee muda. Nyemba tiwa mama tati kutoa magoti wa bena kaka. Na Mama Samia ndiye hilo la ulika wena ama mama wala kumbe kwa kweli walijilili kula nye.
Kweli kabisa.
Nimepiga magoti ya ndugu zangu mbele yenu.
Wa baba zangu, wadogo zangu, rafiki zangu, wa mama zangu, ninawaomba sana tarehe 29 ya mwezi wa 10, bado siku chache tu ndugu zangu, ninaomba kura za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sio mwingine mama yetu anayetuletea maendeleo mengi. Tunaiona na shule pale inang'ara, Usarule sasa inatambulika mpaka taifa. Si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Wazi wazi wazi.
Daktari yule mama yuko vizuri mno. Tumwamini, tumpe kura zingine ili tupate maendeleo mengi kwenye maeneo yetu na hususani kwenye kata hii ya Ulembe. Lakini kura zingine ninaziomba tarehe 29 kwa Mheshimiwa Festo Dugange, baba watu jamani, yule nye ifanye kazi baba wa bene yula, tumpe tena nafasi nyingine aendelee kututumikia wana wa Wanging'ombe. CCM hoye! Lakini niombe tena kura za dadangu kipenzi, umwana mpurukute, umwana ng'ala, hungahaja umeme, imu yetu yumwene, dadangu Agneta. Agneta hoye! CCM hoye! Lakini naomba niwaambie kitu cha mwisho ndugu zangu akina mama, muda huu ni muda wa upendo. Hatupaswi kugombana, hatupaswi kulumbana.
Oye! Wangapi tutakwenda kutiki tarehe 29? Bado sijasikia wangapi tutakwenda kutiki. CCM oye! Zangu nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa vaibu hii iliyopo katika kata Ulembe. Nimefurahishwa sana kama mama mwenzenu, akina mama wenzangu, mmeniheshimisha sana. Kwa hiyo kwa heshima hii ninaamini tarehe 29 bila kusahau tutakwenda kutiki. Tiki kwa Mama Samia, tiki kwa Dr. Festo Dugange, tiki kwa dada yetu Agneta Mpangile. Asanteni sana, maana kauli yetu ya sisi wana UWT tunasema tunakwenda kusaka kura kata kwa kata, na sasa tumefika hapa. Tutakwenda kijiji kwa kijiji, tutakwenda kitongoji kwa kitongoji na mtaa kwa mtaa. Asanteni na nashukuru sana.
Utakuwa unalala tu uendi shambani. Sasa ni juu yako mama mwenzangu kupima, niolewe anayetembea kwenye ndege, niolewe kwa yule ambaye anasema nilale tu, au niolewe kwa yule anayesema asubuhi lazima mke wangu nikikuoa lazima tuende shambani tuweze kuzalisha ili tuweze kuwa na maisha mazuri. CCM oye! Ndugu zangu, naomba tarehe 29, tarehe 29, kama tumekosana na mume au mimi nimekosana na mume wangu, yaani takuwa tuite kule mapema, tuite kule tarehe 27, 28, 29, tunapoondoka tunaondoka wote kwa pamoja, tumeshikana mikono, tunaenda kutiki kwa Agneta, oye! Tunaenda kutiki kwa Dugange, oye! Tunaenda kutiki kwa Samia, oye! Ndugu zangu, mimi niwaombeni sana, niwaombeni sana. Wengi tumesikiliza kwenye vyombo vya habari, nimesikiliza kwenye vyombo vya habari, anasema mimi mkinichagua niwe rais, nitachimba shimo pana, nitaweka maji, nitaweka na mamba, wakorofi wote nitakuwa natumbukiza kwenye shimo. Hiyo ni halali ndugu zangu? Mahakama umeweka ya nini? Ndugu zangu, mimi niwaombeni sana. Sisi chama chetu kimetulia, chama chetu kina sera nzuri, kimefanya mambo mengi kama alivyosema aliyetangulia. Barabara zinapitika vizuri, madaraja yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa. Kwa hiyo sasa hatuna sababu ya kuanza kusikiliza hizo sauti. Sisi siku hiyo ni maeneo matatu tu basi. Kama wewe huwezi sema jamani, mlionese pa nyundo na nini? Ukishatiki pale ondoka na usikae maeneo hayo. Ukikaa maeneo yale, vivyo vyombo vingine wanasema usahihi. Kwa hiyo ukishatiki unajiondokea.
CCM oye! Sema haya, nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi kwa jina naitwa Victoria Miduka. Asanteni sana. CCM oye!